Agasti 9, 2024 kutoka hapa katika kijiji cha Zanzui kilichopo wilaya ya Maswa mkoa wa Simiyu. Ni Mwenge wa Uhuru ambao umefika hapa katika kijiji hiki cha Zanzui kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa tanki kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa vijiji vitatu katika wilaya hii ya Maswa. Wananchi zaidi ya 9,000 wataweza kuhudumiwa na mradi huu wa maji pindi utakapokamilika.
Mradi huu utanufaisha wakazi wapatao 9,529 katika vijiji vya Zanzui, Malita, Mwabujiku. Pia mradi utaongeza muda wa upatikanaji wa maji kutoka wastani wa masaa 4 kwa siku hadi wastani masaa 24 kwa siku. Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji itaongezeka kutoka asilimia 78 hadi asilimia 95. Mradi utapunguza gharama za umeme. Kwa sasa maji yanasukumwa moja kwa moja kwenda kwa watumiaji, direct pumping. Pia mradi utapunguza magonjwa yatokanayo na maji yasiyo salama, hivyo kuwezesha wakazi wa kata ya Zanzui kutumia rasilimali fedha na muda wao kwa shughuli za kiuchumi. Mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1,525,707,581 na senti 3. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 8 mwezi wa 5 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 7 mwezi wa 5 2025. Hadi sasa utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 48.
Huu ni mradi wa kwanza mkubwa ambao unatekelezwa kwenye kata hii na utapeleka maji kwenye vijiji vyote vitatu kama ambavyo taarifa imekuelezea. Mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Maswa Magharibi nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali kwamba wamefanya jambo zuri, kwa sababu akina mama na watoto walioko kwenye kata hii watatuliwa ndoo kichwani mwao, kwa kuwa mradi huu wa maji utaleta maji karibu na wananchi.
Tumekagua ujenzi wa tenki hili, lakini pia tumepata taarifa za chanzo ambayo ni bwawa, lakini pia tumepitia nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha namna ambavyo jukumu hili limetekelezwa. Na baada ya kupitia yote tumeona kwamba kazi imefanyika vizuri. Mwenge huu utaweka jiwe la msingi kama tulivyoelezwa ya kwamba mradi utaambiwa kukamilika mwakani 2025, lakini kandarasi pamoja na wenzetu wa MAUWASA wanatuambia kwamba ndani ya mwezi wa 10 watakuwa wamekamilisha. Kwa hiyo tunawapongeza kwa spidi hiyo nzuri. Lakini pia tunapoendelea na hiyo spidi tusiathiri ubora na viwango vya mradi wenyewe. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Na baada ya hapo miundombinu iendelee kutunzwa ili iendelee kuwahudumia wananchi wetu kwa wilaya hii ya Maswa kwa muda mrefu, lakini kwa viwango vile ambavyo vimekusudiwa na serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Shukuru sana kwa kweli kwa mradi kama huu tumeletewa, yani tunajisikia vizuri, tutakuwa na maji mengi na maji safi na salama. Tunashukuru uongozi wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kututua ndoo wanawake kichwani. Yani mradi huu uko vizuri, tunashukuru sana. Tunashukuru MAUWASA pia wanaongoza vizuri, wanasimamia vizuri mradi wetu. Naomba tu sisi wakati mradi ukikamilika maji tupate haraka ili tuweze kunufaika na sisi wanawake tu, ili tuweze kupunguza nani maji ya kutoa mbali.
Haya maji yatasambazwa kitongoji hadi kitongoji. Zamani maji haya yanayopatikana kwa sasa yalikuwa yanapita tu kwenda Maswa. Ina maana kuna baadhi ya wananchi hawapati kabisa huduma ya maji haya. Lakini sasa kwa maji haya kama yatasambazwa, ina maana yatawakaribia watu majumbani kwao. Na vile vile mimi nilikuwa naomba tu gharama ya maji ishushwe kidogo, kwa sababu kuna watu ambao uwezo wao ni mdogo. Tunashindwa kukidhi gharama ya maji, inakuwa gharama ni kubwa.